Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina anaitwa Sheikh Said Mohamed Mtonda, Sheikh wa wilaya ya Kibaha. Aya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu kwa ujumla wa Tanzania, na taarifa ambayo nimeletewa na nikaja kuisikiza namna ilivyo kwamba kuna mama ambaye alifariki hapo nyuma kwa ajili ya kujinyonga, jambo ambalo halikuweza kupendeza, lakini kama haitoshi ameacha watoto ambao kwa ukweli bado umri wao ni mdogo sana, wale watoto kama watatu hivi, wanaume wawili mapacha na mwanamke mmoja, kiasi kwamba malezi yao yalikuwa yanahitaji bado yawe chini ya mikono ya mama. Lakini huwezi amini, hata juzi hapa baba yao naye ambaye alikuwepo naye amefariki. Kwa hiyo jambo tumeona sisi kama viongozi wa dini tusimamie katika kukemea masuala ya kujinyonga. Kujinyonga ni jambo dhambi kubwa. Mungu amekataza katika vitabu vyake, tusitamani kufa. Wala yatamannaunahu almauta abadan. Mungu anasema msitamani kufa hata kidogo, kwani kufa kupo tu wakati wowote, na yeye mwenyewe atakapo Mwenyezi Mungu basi anakuchukua. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa dini nashauri kwa jamii zote tutakavyoishi, tusichukue hasira za haraka au maamuzi ya kufikia hatua ya kujinyonga. Hilo sio jambo zuri.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Baba. Happy birthday to you.
Kwa mimi hapa nimefanya kitu kama hiki kwa sababu baba yangu anatupenda sana na kila birthday yetu lazima tufanyie. Na kabla ya ajali nilishapanga hili litafanyika na nilitengeneza keki mapema, na alivyoniambia kwamba baba yangu anakula vizuri, kumbe aliniongopea. Niliposikia kwamba anakula vizuri, nikaamua niandae keki ili tuweze kukata siku kama ya leo. Ndio hivyo nikapata taarifa kwamba amefariki, na mimi nikasema kwamba hii keki itakatwa tu kama birthday ya leo tu, watafanya tu leo.
Mimi ni babu wa Sofia. Hili tukio nalizungumzia kama ni tukio tu la Mwenyezi Mungu ndio amepanga kitu kama hichi, na kwa kuwa mjukuu wangu alipanga kuwa afanye kitu kama hichi, basi tumeona kwa kuwa maandalizi alishayafanya kama alivyoeleza mwenyewe mazungumzo ya awali kuwa nitafanya hivyo kumfanyia baba yangu. Mungu akupenda au Mungu ndo amempenda zaidi baba yake akamchukua, basi kwa kuwa alishafanya maandalizi ndio kaamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi, sio kama nimefurahi kuondokewa na mkwe wangu au kuondokewa na baba wa mjukuu wangu, hapana. Sema tu nimefurahi lile tukio alikokusudia mjukuu wangu kwamba amehitimisha au amelinganisha.
Jina naitwa Baraka Omari Msamati. Ni mtoto wa mwisho zaliwa, nikiwa na baba. Nataka kufanya sherehe na baba, lakini Mungu kampenda sana.
Naitwa Bakari Omari Msamati. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Najisikia huzuni pasipo na baba kwenye birthday yake, huzuni kwa sipo baba hayupo. Kwa hiyo tumemfanyia birthday yake bila kuwepo.
Mimi nikiwa kama kiongozi na nikiwa kama mama, kiukweli hii tukio limeniletea huzuni, nisiseme uongo. Ujue unakaa na watoto yatima ambao baba yao ndo kwanza amezikwa juzi, lakini birthday yake inakuja kuwa tarehe hii 1 ya mwezi wa 7, ambapo tuseme na wafanyakazi wengine huwa ndo wanaoanza mwaka wa fedha mpya, lakini watoto pia wakasema baba tulishamwandalia keki. Baba akiwa hospitalini tukiuliza baba anaendeleaje, tunaambiwa baba anaendelea vizuri. Kwa hiyo mtoto alikuwa ameshaandaa keki kabisa, amelipia huko iliko, inajua tarehe 1 keki inaingia. Kwa hiyo mtoto akasema hili tukio kwa sababu tayari nilikuwa najua babangu ni mzima, babangu anaongea, kwa hiyo ninaweza nikafanya birthday yake pia akiwa kitandani, lakini kwa sababu anaongea, siku yake ya kuzaliwa ikawa imepita vizuri. Kwa hiyo mtoto akaamua kuifanya vile vile siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa baba yake, kuandaa keki, na majirani kama hivyo wamefika, wanafunzi wenzake wamesogea, watoto wa majirani wamesogea, bado tuna mapacha wetu hapo Kulwa na Doto, hao wametoka kujieleza, mwingine anasema mtoto wa pili na watatu wale ni mapacha, wamejieleza vizuri. Tumeona Kulwa jinsi alivyotiisha huruma zaidi, tumeona dada yake pia na yeye Ametiisha huruma zaidi. Kiukweli inauma na inasikitisha. Ili tukio linatufundisha wazazi wengine, wazazi wote popote mlipo, inatakiwa muanze kujiandaa. Kifo kibaya, hatukubali watu wote kufa na hatupendi kufa, lakini tuandae mazingira ya watoto wetu, tuanze kuyaandaa toka wakiwa wadogo. Sio lazima kuambia watoto mimi nimekumilikisha nyumba, mimi nimefanya nini, la hasha. Lakini wewe mwenyewe tu unaweza ukaenda mahakamani ukasema kuwa jamani, naandika wosia, nyumba hii kama itamilikiwa na mke wangu na watoto sawa, au nyumba hii itamilikiwa na watoto, vyote sawa. Lakini yote ni kuwawekea mazingira watoto salama, ili pale tunavopita kuchukuliwa roho zetu, basi huku nyuma watoto wasipate matatizo yoyote pindi tunapokuwa hatupo duniani. Nimepata kujifunza kupitia kina Sofia na watoto yatima wengine ambao mimi tayari nimeshapita kuwalea, na nikaona kuwa hii changamoto kama hizi nawapata kina Sofia ambao wanaweza kujua kukimbilia kwa mheshimiwa diwani, kukimbilia kwa watu wao wa serikali na wakapata kufikiwa nani kwa wakati sahihi, kama tumeona hajati Mheshimiwa Farida Mgomi, mwenyekiti wa UWT mkoa, amekimbia pia amekuja kuona hili swala, na tumeona pia shehe mkuu wa wilaya pia amekuja, amekimbia, amekuja amewapa dua watoto. Kwa hiyo hivi vyote hivi kama hawa wanaweza kumfikia diwani na diwani akaweza kuwafikia ngazi nyingine wakapata vitu hivi kwa wakati. Je, wale watoto ambao wako mbali na wako vijijini, labda tuseme hawajui, labda tumuone diwani, tumuone nani, wanakuwa wapo kwenye wakati gani? Kwa hiyo tutumie wakati huu pia kukemea ukatili wa kijinsia kwa watoto yatima, ukatili wa kijinsia kwa walemavu, ukatili wa kijinsia kwa vikongwe, ukatili wa kijinsia sehemu yoyote ile. Na pia tuwaombee sana watoto yatima ambao wako mbali na upeo wa macho yetu na pengine wako mbali zaidi. Hilo nimeona ni changamoto kubwa, wazazi tujifunze, tuandike wosia mapema ili baadaye kusije kuwa na sintofahamu za kuwasumbua watoto. Na pia niseme nampongeza sana marehemu kwa kuwa aliweza baada ya kuona ameondokewa na mke wake akaweza kuandaa akaunti akamfungulia Sofia. Hii kitu inaleta hamasa kubwa na kwa wazazi wengine tuwe tunaandaa akaunti. Ameweza kumwekea chochote angalau kidogo, lakini kupitia ile akaunti Sofia anaweza akatunza hata stakabadhi zao za kuhusu mali ya nyumba. Pindi atakapokuwa amefikisha umri mkubwa zaidi, anaweza kujimudu, anaweza akachukua na kuweza kuzitunza mwenyewe zile nyaraka. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi tuwe tunajifunza kupitia hivi vitu.
Kwa majina naitwa Swaumu Selemani Abdalla. Ni mama mdogo wa hawa watoto yatima. Niko nao hapa toka siku ile ya msiba hadi leo niko nao. Kwa hiyo siku ya leo nasikitika sana kulifanya hili zoezi la birthday ya mshemeji yangu. Ni siku yake leo ya kuzaliwa, lakini tunaifanya japo mwenyewe hayupo. Asanteni.
Wewe tukio hilo
Nilipokea vibaya sana kwa kuwa dada yangu ndio wa kwanza kufariki. Mtoto alibaki na baba yao, alikuwa anapambana kwa ajili ya wanawe. Wewe nilivyosikia na huyo mume kafariki, nilisikia vibaya sana. Nikajua kabisa hawa watoto saizi ni hawana baba wala mama. Kwa mimi kama mdogo nitakuwa imara kuhakikisha wanangu wanakuwa salama.
Kenneth Mlanga, kwa hapa mtaani naitwa Baba Judi au Baba Johnson. Ni jirani ambao ni family friend na hii familia. Hili tukio limenisikitisha kwa sababu mama yao mwanzoni alipokuwa amejinyonga tulikuwa pamoja bega kwa bega na watoto wakawa na baba. Baada ya hapo baba naye akapata umauti. Kwa hiyo hili tukio limenisikitisha kama jirani, na ndio maana tangu siku ya msiba mpaka leo hii bado mimi na huzuni kama naendelea kuwa na msiba, kwa sababu naendelea kuhamasisha majirani wenzangu ili tuwatengenezee watoto wetu choo, na mheshimiwa diwani ametusapoti sana na watu wengine wote, majirani wote tuko pamoja na hii familia. Kwa hiyo tunachoomba wao viongozi wengine watakaotusikia hapa waweze kusapoti hata watoto wengine waliokuwa sehemu nyingine, ila na hawa watoto tuendelee kuwasaidia, kwa sababu mwisho wa siku tunakuwa tupo wengi, tunakuwa wachache, kwa hiyo watoto watakuwa hawapati msaada.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari, Aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Expert Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692 498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.